Nimepokea hii hoja ya stakabadhi ghalani. Kwa hiyo kwa umahususi huu nitaitisha kikao cha wakuu wa mikoa ya maeneo haya ambayo wanazalisha haya mazao ambao wananchi wanapata shida. Natambua hapa mkoa wa Dodoma, natambua Singida, natambua Simiyu, natambua Tabora, natambua mikoa ya kusini wanaolima ufuta kule, mikoa inayolima dengu, mikoa inayolima mazao mengine mengine yanayotumia utaratibu huo. Tutakaa ili tupate mpango kazi wa namna ya kumaliza tatizo hili ili wananchi wasipate shida. Lakini nilishaelekeza pia wenzetu, nilielekeza nikiwa Rukwa kule, wenzetu wanaokwenda kununua haya mazao wasiwakope wakulima, wao wakakope benki. Benki ndio taasisi zinazotoa mikopo, wakakope benki wanapokwenda kwa wakulima wanunue. Ndio. Kwa hiyo nitakaa na hawa viongozi wa mikoa na wa sekta ili kuweza kufanya tathmini ya utekelezaji wa utaratibu huo. Wakulima wetu benki yao yanakuwa mazao hayo hayo, na anapoenda kuuza mwingine anakuwa na shida ya haraka ambayo haisubiri, lakini pia fedha yake inakuwa ipo kwenye hayo hayo mazao. Ukimkopa na ukaanza kumpa shida ya kufuatilia, atakosa hata nauli, kwa sababu fedha ndio hiyo hiyo ipo kwenye mazao hayo. Kwa hiyo hili nimelipokea, na kwa sababu mkuu wa mkoa yupo hapa, tutapeana mrejesho ataleta mrejesho baada ya kuwa tumeshafanya hicho kikao tukiwa na sekta inayohusika, ili tuweze kuboresha jambo hili kama ambavyo limeelekezwa katika ilani ya uchaguzi.